Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp. Bwana, leo bwana niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania, Salama Ngale. Niko naye hapa, tutapigana stori nyingi sana kuhusiana na kile kinachoendelea katika dirisha hili la usajili. Tunajua dirisha liko wazi sasa hivi, kila timu inajikamilisha kuelekea kwenye michuano kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi, lakini pia michuano ile ya kimataifa. Kipi kinachojiri huko? Salama, uko vizuri?
Niko sawa sawa.
Umepoa?
Hali ya hewa hii.
Hali ya hewa imetight.
Nashawishi kwa kilimo cha chai.
Leo asubuhi umeamka peke yako mpaka hali ya hewa unaiwaza namna hiyo?
Hali ya hewa kuwaza kawaida kwa sababu kwa Dar es Salaam sio kawaida kukutana na mvua mara kwa mara. Kwa hiyo
Lakini unaimudu vizuri sana.
Sema tumekutana hapa.
Unajua kama kuna utabu wote unaupata?
Hakuna tabu yoyote.
Hakuna tabu yoyote. Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Bwana, sawa basi, si tugusie yale ambayo yametuleta hapa, ndio mambo ya msingi ambayo yanayoendelea huko. Bwana, jana tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba ikiachana na kiungo mshambuliaji wake Saido Ntibazonkiza, lakini maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini ameachwa top scorer wa timu ile misimu miwili mfululizo? Kwako wewe, kwa upande wako wewe, baada ya kuipokea ile taarifa, kuiona, ulijenga picha gani ambayo ilikujia haraka haraka? Simba walikuwa wapo sahihi ama Saido alihitaji muda wa kuendelea kuitumikia Simba?
Simba wapo sahihi na wanaobeza. Kile kipindi cha kuonyeshana unafiki ndio kimefika, kwa sababu mashabiki wa Simba huo umekuwa shahidi, unatembea viwanjani umelalamika mara nyingi kuhusiana na Saido, lakini mara kadhaa pia umekuwa ukishuhudia matukio ambayo pengine Saido amekuwa akiyaofa uwanjani na vitu vingine. Kitu pekee ambacho mimi naamini kuhusiana na Saido akiwa ndani ya klabu ya Simba ni ilikuwa ni mwendelezo wa kuipamba CV yake ama career yake ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa sababu ukizungumzia wachezaji ambao walikuwa na CV kubwa kwenye ligi ya Tanzania, Saido jina lake lilikuwa linaingia katika wachezaji wale wawili wa juu wa kwanza kabisa. Unamzungumzia Saido, utamzungumzia Ali Ahmada wa Azam FC, yule mlinda mlango. Kwa nini? Kutokana na aina ya ligi ambazo amewahi kucheza ulimwenguni. Hapo nazungumzia Ulaya. Kwa hiyo Saido alikuwa anaendelea kuipamba CV yake. Saido inawezekana akawa hajachukua mataji pengine katika maeneo mbalimbali, lakini au katika akiwa na Simba, lakini unazungumzia mazingira ambayo Saido ni kama vile ameshapata kila kitu kwenye maisha yake alichotakiwa kupata kama mchezaji hususan wa Kiafrika, kucheza hizo ligi mbalimbali Ulaya, lakini pia ligi kama hivi ya ushindani, kushiriki ligi ya mabingwa na hayo mazingira mengine yote. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kuna kipindi timu inatakiwa kufika iwe wachezaji ambao wana njaa, na kama unatakiwa kuwa mchezaji mwenye njaa lazima uweze kufanya maamuzi magumu, na kuna wakati huna haja kung'ang'ania mchezaji ambaye tayari amesharidhika au ashapata kila kitu kwa ajili ya kumfanya kuendelea kusalia kwenye timu yako eti kisa tu ni mchezaji mzuri ama mchezaji mkubwa. Leo hii nenda maeneo mbalimbali duniani, especially Ulaya ambako tumekuwa tukiangalia sana ligi mbalimbali. Nenda Real Madrid. Madrid 2016, 17, 18, 15, 14 hapo kuna majina ya wachezaji ambao walikuwa wanawika sana. Unazungumzia Gareth Bale, unazungumzia Karim Benzema, unazungumzia Cristiano Ronaldo, unazungumzia Sergio Ramos. Huo mfano wa karibu kabisa nakupa. Lakini karibu muda unavyozidi kusogea wachezaji wanafanyaje? Wanaondoka. Waliondoka na baada ya kuondoka kuja kizazi kipya kwa sababu tayari washashinda kila kitu. Yaani mpaka Ronaldo anaondoka ndani ya Madrid, hayashinda mataji almost manne ya UEFA Champions League. Unataka apate nini tena akiwa na Madrid? Benzema mpaka anaondoka na Ballon d'Or kashapata, unataka apate nini kwenye maisha yake? Unazungumzia kina sijui Casemiro, washinda kila kitu akiwa na Madrid, unataka wabaki hapo wakupe nini? Kwa kuna wakati unatakiwa kujua namna gani ambapo unatakiwa kurithisha kizazi kimoja kwenye kizazi kingine. Leo hii nikikuuliza swali dogo tu Morris, kwamba nani unamuona ni favorite kwenda kuchukua ubingwa wa Champions League msimu ujao ambao haujaanza? Utanijibu Real Madrid. Kwa nini? Aina ya wachezaji ambao wameshawapandikiza kwenye timu yao. Kwa hiyo Simba, moja ya eneo ambalo wanatakiwa kuendelea kujifunza na kulifanyia kazi ni kwenye kurithisha vizazi.
Okay.
Kizazi kimoja na kizazi kingine. Eneo ambalo Simba likwama msimu huu ni la kushambulia. Baada ya John Raphael Bocco, Chris Mugalu na Meddie Kagere kuondoka, wakiwa kwenye mazingira ambayo nasema ndo walikuwa wanamaliza mpira wao ama kwenye piki yao ya kucheza, Simba haikupata wachezaji sahihi wa kuja kuvaa hivyo viatu. Walitaka kujaribu kutaka kurithisha wakiwa kwa ndani, yani ndani kwa ndani, ilishindikana. Walimjaribu Chazi Ilanfya, nakumbuka. Ilanfya alisajiliwa Simba akiwa na wachezaji watatu wote masinia. Yeye aliingia kipindi Mugalu yupo, Medi yupo na Kagere yupo na mimi na John Bocco yupo, lakini hakupata nafasi ya kucheza. Kwa nini? Pia Simba haikuandaa mazingira rafiki ya kumfanya pengine Ilanfya kumuona kama mchezaji ambaye anaweza kuvaa viatu vya wachezaji baadaye. Kwa hiyo swala sio kumwacha Saido. Swala ni kwamba unamwacha Saido then unaleta nani au viatu vyake anavaa nani au anakuja kucheza kwa nafasi yake nani. Kwangu mimi kumwacha Saido ilikuwa sahihi kwa sababu tayari alikuwa na kila kitu kwenye career yake.
Lakini John Raphael Bocco naye kapteni ameachwa licha ya kupewa timu ya under 17 ambako anahudumu bado kwenye klabu ya Simba. Bado kuna baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba ni kama Bocco amezeeshwa. Sasa sijajua kauli hii wewe unaipanguaje, kwa sababu wanasema kwamba endapo kama Bocco asingepewa ule uzee na yeye mwenyewe asingeukubali ule uzee, basi leo hii Simba huenda ingemaliza nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi.
Swala la Simba kumaliza nafasi ya pili hilo ni jambo tofauti kabisa. Lakini kuhusiana na swala la John Raphael Bocco kustaafishwa, yaani yule tumemstaafisha kilazima. Na mimi ni miongoni mwa wanaounga mkono. Na moja ya takwimu ndogo tu, hata nikikuuliza wewe hapo sasa hivi, Simba vile vile ilivyokuwa inacheza vile vile msimu uliomalizika, alafu mweke John Raphael Bocco, mweke na Pa Omar Jobe, yaani una wachezaji hao wawili tu, yupo unachagua kwenda naye kwenye kikosi chako cha kwanza? Majibu unayo kimoyomoyo, si ndio? Kwa hiyo katika hali ya kawaida ni kwamba ni kama vile tuliharakisha ama Simba waliharakisha kumwona John Bocco amezeeka ama hafai angalau kwa msimu ambao umetoka kumalizika, kwa sababu ya kile tulichokuwa nakiamini kwamba pengine hawezi kufikia ama kumeet hiyo deadline, kwa sababu idadi ya mechi ambazo John Bocco amecheza na Pa Omar Jobe amecheza zinaweza zikawa zinalingana ama Omar Jobe amezidi zaidi, lakini Bocco ana goli moja sana magoli mawili. Pa Omar Jobe ana magoli mangapi?
Jobe ana matatu kitu kama hicho.
Alifika matatu. Utofauti wake hapo ni nini? Kwa unaweza ukawa sasa unavuta picha kwamba ni kweli kwamba kumbe Simba wangeendelea kumpa nafasi pengine kwa angalau kwa msimu uliotoka kumalizika ingekuwa bora zaidi. Kwani John Raphael Bocco ana umri gani?
30 na kitu. 30 plus.
30 plus. Tunazungumzia leo hii Ronaldo ana umri gani?
Kama 37, 8 huko, sijui 40 sijui.
Sijui unaelewa? Maana yake ni kwamba yani swala la kuzeeka ni wewe unalichukuliaje? Yaani swala la kuonekana amechoka ni wewe unalichukuliaje? Nafasi ambayo anacheza waliokuwepo wanaweza kumshinda au yeye anaweza kuwashinda? Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kama vile ilikuwa haraka sana yani kumuondoa ile wakati msimu unaendelea, lakini kila heri kwake. Ni mchezaji ambaye anatakiwa kuheshimiwa kama taifa na hata Simba pia anatakiwa kumheshimu zaidi.
Okay. Kwa nafasi ya mpira wa siku hizi ni kwamba unahitaji kasi, nguvu. Ulikuwa unamwona kabisa John Bocco anafiti kuisaidia Simba pale mbele katika kuscore mabao.
Simba haikutumia nguvu kwenye kwa system yake ya kucheza haikutakiwa kutumia nguvu kwenye kufunga. Inatakiwa kutumia nguvu kwa kutengeneza magoli. Ila waliokuwa wanacheza katika eneo la mbele la Simba ndio hawakuwa kwenye wakati mzuri wa wao kufunga. Sababu Simba ametengeneza nafasi nyingi sana, lakini hawakuweza kuziconvert kwenda kwa magoli.
Okay. Bado bana panga linapita pale Msimbazi. Leo hii Shabani Idi Chilunda naye amepigwa panga, panga limempitia. Labda kwenye hili panga ni wakati sahihi wa Shabani Idi Chilunda kuendelea na majukumu mengine kwenye klabu nyingine, ama Simba walistahili wampe muda wa kuendelea kujiuliza wiki jana?
Kwa stage aliyofikia Chilunda haikuwa tena anahitaji muda. Alitakiwa kuendelea kudhihirisha ama kuprove hicho kitu. Umeenda Spain. Nadhani alienda Maulidi ya Ujida Morocco kama nakumbuka vizuri. Azam FC. Unataka kupewa muda uprove kitu gani?
Kwa ilikuwa ni swala yeye kuonesha kile ambacho yuko nacho. Ikashindikana, ukatolewa kwa mkopo, imeshindikana. So hivyo.
Unafikiri vijana wengi wanavyopewa nafasi kwenye hizi klabu kubwa, unafikiri ni kitu gani kinachowafanya kwa haraka haraka wasitoe kile ambacho ni mahitaji ya wengi?
Ni pressure ambayo wanabebeshwa na kushindwa pia kuihandle ama kuihimili hiyo pressure. Kwa sababu Chilunda hakuwa mchezaji kijana, mchezaji ambaye tayari alishakomaa. Kwa sababu ukiwa umezidi miaka 25 tayari wewe upo katika kipengele cha kupambana, kushindana na kudhihirisha kwamba wewe ni miongoni mwa walio bora, bila kujali changamoto yetu kubwa ya umepata makuzi sahihi ama kutokupata makuzi sahihi, lakini as long as umepata exposure kutosha, umetembea maeneo mbalimbali duniani na kwenda kucheza huo mpira, unatakiwa kutuonyesha kwamba umekomaa ama umekuwa katika mazingira mazuri. Kwa hiyo sidhani kwamba pressure na magari ambayo wanaihandle au kubebesha mzigo, kama hicho kitu kingekuwa kipo basi kama wao wangekuwa bora zaidi. Na kitu cha muhimu cha kuzingatia, ukijiona mchezaji mdogo unaitamani Simba na Yanga na ukapewa nafasi ukaweza kuihandle hiyo pressure ya nje ya uwanja ukiwa unacheza, unaweza kufika mbali zaidi, kwa sababu timu yote ambayo inataka mafanikio, inataka kufanikiwa, lazima iwe na hiyo pressure. Kwa kama timu haiku, yani mashabiki wake hawakubuguzi chochote kile, maana hiyo sio timu ambayo inatakiwa, yani ina sifa kwenda kufanikiwa, au sifa kwenda kutoa mataji, au sifa kwenda kuwa bingwa. Kwa hiyo kama unataka kwenda kwenye timu bingwa, lazima ujiandae kiakili na kimwili na kiroho kwamba wewe ni miongoni mwa hao mabingwa ambao wanatarajiwa kuwepo. Kwa lazima udhihirishe hicho kitu. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa swala zima la Chilunda, namna ya kuhandle pressure na vitu vingine, ni yeye mwenyewe ndiye ambaye alikuwa na muamuzi wa mwisho kwenye career yake.
Nadhani kiwango cha Augustine Okrah unakijua na umekijua kuanzia Simba mpaka ameenda Bencham, amerudi tena Yanga, na Yanga aliyorudi ni Yanga ambayo Gamondi anategemea sana viungo katika kupatikana kwa matokeo. Kuna tetesi ambazo zinaenea sasa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Augustine Okrah anaweza kaondoka Yanga. Ni muda sahihi wa kuachana na Augustine Okrah? Na kama sio muda sahihi, unafikiri Augustine Okrah amemisi kitu gani ndani ya kikosi cha Yanga?
Ni muda sahihi wa Augustine Okrah kuondoka Yanga. Na sababu ni mbili, na kama sio moja kubwa. Mchezaji yeyote yule anayekuja kwenye kipindi cha dirisha dogo, imani inatuambia kwamba ni pendekezo la mwalimu kumpata huyo mchezaji ili aweze kufill ile gap ambalo pengine mwalimu anaona limeachwa wazi. At the same time au at the same time, kwenye mazingira hayo hayo, mchezaji anapokuja akashindwa kuonyesha kwa daraja hilo, na miezi kadhaa nyuma alikuwa kwenye timu pinzani, mazingira ni hayo hayo, manake huyo ni ameshindwa kudeliver kile kilichopo. Kwa swali la msingi ni je, wakati Okrah anaingia kwenye kikosi cha Yanga ilikuwa ni pendekezo la mwalimu Miguel Gamondi? Kama ni ndio, alichokuwa anatarajia kukipata Gamondi
Kimepotea.
hakikuwa sahihi. Kwa kama hakikuwa sahihi, kwa nini unaendelea kuwa naye?
Okay. Kwa hiyo kwa jicho lako la kiuchambuzi na jinsi Yanga ulivyoiona, Augustine Okrah apewe mkono wa kwaheri.
Itakuwa sahihi kwa sababu pia ya kimazingira. Unajua Okrah hakuwa mgeni Tanzania alivyokuwa anajiunga na Yanga. Alizoea mazingira, ashakuwa Simba, kishakaa, alikuwa na in and off nyingi kwenye kikosi cha Simba, alipaka na majeraha alipata. Kwa alikuwa anajua kila kitu, anajua anaenda wapi, pressure ikoje na kila kitu alikuwa anajua. Kwa hiyo sidhani kama mpira wa Tanzania pengine ulikuwa umemkubali ama Yanga pia ilikuwa imemkubali kwa 100%.
Okay. Bwana, mimi nina swali hapa la aondoke ama abaki. Pa Omar Jobe na Simba yake aendelee kupewa nafasi ama Simba wapitishe panga?
Aondoke.
Si swali la aondoke au abaki? Aondoke.
Aondoke. Sababu?
Ah, okay, kumbe unatakiwa sasa, kumbe sio swali la aondoke na abaki. Kumbe na sababu pia natakiwa kutoa. Pa Omar Jobe nadhani hata CV yake haikuwahi kudhihirisha kwamba yeye ni wa daraja la kuchezea Simba. Ila Simba ni kama vile walitaka kucheza bahati nasibu kwamba tuone ita click. Angalau kwa Fred utasema huyu alikuwa amefunga magoli siku 10 na ngapi huko alikokuwa. Lakini kwa Omar Jobe imekuwa ngumu kidogo. Lakini pia hata ushiriki wake kwenye mechi ambazo alicheza kiwango chake hakikuwa kinavutia. Na Simba kama kuna eneo ambalo limewafelisha kwa kiasi kikubwa kwa msimu uliopita, kwa maana uliomalizika, basi eneo la kushambulia. Kwa hiyo toa Jobe, tafuta striker wa maana, weka hapo.
Okay. Kwa aina ya kikosi cha Simba unavyokiona, unategemea Simba itafumwa tena upya?
Yeah, Simba wataanza moja. Wataanza moja.
Itakosti kiasi gani?
Sasa kiasi sijui, lakini itaanza
Sio pesa, yani kwa cost.
Ah, okay. Nadhani wanahitaji zaidi muda. Kwa sababu vitu vingi sana kiufundi vinahitaji muda. Kwa mfano kama wao tu kwenye maandalizi ya timu wanahitaji zaidi labda ya mwezi mmoja na wiki kama mbili labda angalau. Lakini kwenye swala zima la mwalimu mpya akiingia, masuala ya falsafa angalau kuanzia siku 90 mpaka miezi 6 au mpaka msimu mmoja au mpaka misimu mitatu. It depend na mwalimu anataka kupandikiza kitu gani. Kwa hiyo
Okay. Basi sawa, mimi ngoja nikuulize swali la mwisho. Kwa mechi hizi za mwisho walizozionyesha Juma MGunda na Seleman Matola, ni wakati sasa hivi wa Simba kuamini au klabu za Tanzania kuamini makocha wetu wa ndani wazawa, ama unawashauri Simba watafute kocha mwingine wa nje?
Simba wameshatafuta kocha mwingine wa nje.
Mimi sijamuona na hajatambulishwa.
Muda utaongea.
Sawa bwana. Bwana, mimi nilikuwa na Salama Ngale hapa, mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania, ambaye yeye amepita kwenye engo nyingi sana, kwa kina Pao Mali Jobe huko, kwa kina Idi Shabani Chilunda na kwingineko huko. Mimi naitwa Morris, ni nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp na hii ni Kishamba TV.